Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Injinia Mary Prisca Mahundi. Tunaendelea na Wizara ya Madini na muita Mheshimiwa Aboubakary Damian Asenga, mbunge wa Kilombero, na swali lake itaulizwa na Mheshimiwa Ali Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Aboubakary Asenga, mbunge wa Kilombero, naomba swali namba 91 lipate majibu ya serikali.
Narekebisha jina ni Mheshimiwa Ali Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini. Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ali Damian Asenga, mbunge wa jimbo la Kilombero kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia taasisi yake ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, yani GST, imefanya utafiti wa awali na kuchora ramani kwenye maeneo yote yaliyoko katika jimbo la Kilombero katika mfumo wa Quarter Degree Sheet QDS, na tafiti hizi za awali zinaonyesha kuwa kuna uwepo wa madini ya dhahabu na madini ya vito katika kata ya Chisano. Mheshimiwa Mwenyekiti, GST pia ilifanya utafiti wa awali na kuchora ramani ya eneo la hifadhi ya milima ya Udzungwa na maeneo jirani. Hata hivyo, utafiti umeonyesha kwamba hakuna taarifa zozote za uwepo wa madini ya thamani katika milima hiyo. Asante.
Mheshimiwa Ali Kasinge, swali la nyongeza.
Asante. Kwa niaba ya Aboubakary Asenga, mbunge wa Kilombero, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, kutokana na utafiti uliofanywa na GST na kubaini kwamba katika maeneo husika madini yapo, je, serikali iko tayari sasa kuendelea na utafiti katika maeneo mengine jirani ambapo madini hayakupatikana? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari kwenda jimboni Kilombero katika maeneo ambayo madini hayo yanapatikana au kumekuwa na dalili za uwepo wa madini ili kwenda kujenga uelewa zaidi kwa wananchi wanaozunguka maeneo hayo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali Kasinge kama ifuatavyo. Kuhusu kwenda kufanya utafiti katika maeneo mengine, jibu ni ndio. Wizara inaendelea kupitia taasisi yake ya GST kufanya utafiti katika maeneo yote ya nchi yetu kubaini maeneo yenye madini ya aina mbalimbali ili tuweze kuyafahamu na kuweza kuwagaia wachimbaji wadogo na wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali katika dunia, kwa sababu rais wetu naye alitusaidia sana kupitia Royal Tour kuyatangaza na wawekezaji wanazidi kumiminika nchini. Kwa hiyo zoezi la utafiti linaendelea nchi nzima. Kuhusu swali lake la pili la mimi kwenda Kilombero na kuendelea kuangalia maeneo yaliyopatikana kwa ajili ya wachimbaji wadogo, ndio niko tayari kutembelea katika maeneo ya Kilombero, na nipende tu kumjulisha kwamba hata sasa katika maeneo ambayo madini yameshabainika tuna zaidi ya leseni 22 za wachimbaji wadogo ambao wanaendelea na tafiti na uchimbaji wa madini ya vito pamoja na madini ya dhahabu.